Kama kijana anayefanya uchechemuzi katika mazingira, nashirikiana na mashirika mbalimbali kwenye jamii yangu ikiwemo yale ya local, ambapo tunafanya program katika mashule kwa ajili ya kufundisha watoto na vijana kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tunasema kwamba watoto na vijana ndo wako mbele zaidi katika kuathirika na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunaenda katika mashule na kupanda miti nao na pia kuelekeza ni kitu gani inabidi wafahamu. Lakini pia najihusisha katika kuhakikisha kwamba wanawake na wasichana haki zao zinapatikana, na hapa ni katika kujihusisha kwenye kubadilisha sheria za mazingira kuhakikisha kwamba zinafanyiwa kazi. Lakini pia kuwainua wanawake katika jamii kwa kuweza kufanya urejeleshaji wa plastiki kwenda kwenye kitu ambacho kina manufaa zaidi, kwa mfano kurejelesha plastiki kwenda kuwa matofali.
Na huo ni mmoja ya mradi unaofanya ama una miradi mingine ambayo pia unaifanya ambayo inasaidia katika kulinda mazingira na pengine kuwasaidia wanawake na wasichana kama unavyosema?
Hiyo ni miradi ambayo ninashirikiana na mashirika mengine, lakini mimi binafsi na mradi wangu ambao ni kutengeneza mkaa mbadala ambao ni kwa kutumia kinyesi cha ng'ombe, kwa sababu tunajua kwamba watu wengi katika nchi za Afrika tunategemea mkaa kwa ajili ya matumizi yetu ya kila siku kama kupika, kwa ajili ya kupata joto. Kwa hiyo na tunajua kwamba kukata miti na kutengeneza mkaa kunasababisha kwa kiasi kikubwa ongezeko la joto kwa sababu ya emissions ambazo zina release hewa chafu ambayo inatoka kwenye mkaa.
Ile hewa chafuzi ambayo inatoka kwenye mkaa,
Kwa hiyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa safi na salama, nimeweza kuja na huo mkaa mbadala ambao bado ni kitu cha kuendelea, kwa sababu ninahitaji resources, nahitaji vifaa, nahitaji vifaa kwa ajili ya kuweza kuchukua hii project na kuipeleka mbele zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuzalisha mkaa huu mbadala kwa kiasi kikubwa ili tuweze kuifikisha katika jamii zetu.
rasilimali, vifaa. Huu mradi wako unaufanya katika sehemu gani Tanzania, na pengine unashirikisha watu wangapi au unafanya peke yako?
Kwa hiyo mradi nimeuanzia kufanyia nyumbani, ambapo nyumbani kwetu tunatumia huu mkaa mbadala na unafanya kazi. Kwa hiyo ni mradi ambao mimi ningependa zaidi nikipata nafasi ya kuhakikisha kwamba ninaweza kuzalisha kwa wingi kwa ajili ya kwenda katika jamii na kuelekeza namna ya kuutumia, tukatengeneza pamoja, licha ya kuwa kwamba ni project yangu mimi, lakini watu wengine wanaweza wakatengeneza na wakaweza kupata fedha kutokana na huo mkaa mbadala, kwa sababu watatengeneza na watauza, lakini pia wataweza kuhakikisha kwamba mazingira yako salama kwa sababu wataacha kutumia mkaa.
Mtu atajiuliza anatengeneza mkaa kutumia kinyesi cha ng'ombe, unafanyaje? Na pengine hichi kinyesi unakitoa wapi? Unafuga mwenyewe ng'ombe ama unaenda mazizini kutafuta ama inakuwaje?
Nyumbani kwetu bibi yangu anafuga ng'ombe. Kwa hiyo hapo ndo nikawa najiuliza hivi kile kinyesi cha ng'ombe kikikauka unaona kabisa kinaweza
Kuvunjika vunjika.
kinavunjika vunjika. Kwa hiyo nikasema ngoja nijaribu. Kwa hiyo nachukua kile kinyesi, lazima uvae gloves ili kuhakikisha kwamba huchafui. Alafu natengeneza katika shape ya kimpira, kwa sababu kama tunavyojua mkaa unakuwa kwenye blocks. Kwa hiyo natengeneza shape ya mpira ili iwe rahisi kuweka katika majiko yetu, kuhakikisha kwamba moto unaweza ukapita na ukaweza kuwaka.
Kwa hiyo huchanganyi na kitu chochote,
Hapana, ila ninatarajia wakati nikirudi nyumbani niweze kuchanganya na miwa, kwa sababu miwa nayo ikikauka inaweza ikaungua vizuri, ya maganda ya miwa ambayo ishatumika kwa ajili ya juisi, sasa ile inayobaki nichanganye, alafu niendelee.
maganda ya miwa.
Sasa ndo hapo ambapo nahitaji vifaa, kwa sababu lazima, yani unajua kutengeneza vimpira vingi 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 inakuwa ni kazi, alafu pia nahitaji vifaa ambapo Tunaweza tukavikausha kwa sababu kama tunavyojua hali ya hewa haitabiriki, leo ni jua, kesho ni mvua. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kujua kama mkaa wako ndani umekauka vizuri, mpaka upasue uangalie, lakini kwa kuwa na vifaa ambavyo vinaweza vikachanganya, vikaweka katika shape, vikakausha, baadaye tukawa tu tunapaki na kwenda kuvifikisha kwa jamii yetu.
Aha. Kwa sababu kinyesi cha ng'ombe unajua kinatoa kama moshi, na huo moshi hewa ya methane ambayo wana mazingira wanaona pia inachangia katika kuchafua mazingira. Umeweza kuzungumza labda na wataalamu, wadau wa mazingira kuona jinsi gani pengine wataweza kupunguza hiyo methane, wakaweza kufanya sasa huo mkaa unaotengeneza ukawa kweli ni mkaa ambao hauna athari zozote kwa mazingira.
Kwa kutumia mtandao nafanya research ili kujua ni kwa namna gani huu mkaa naweza nikahakikisha kwamba hautakuwa una madhara katika mazingira. Na ndo maana nimeweza kuiongelea hii project katika sehemu mbalimbali ambapo nimepata nafasi ya kuzungumza, ili kwa yule yeyote ambao anaona kwa namna gani anaweza akanisaidia kuweza kuhakikisha kwamba hii project tunaweza tukaongeza kitu gani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya uzalishaji mzuri na ambao tuna mazingira hayataharibika.
Asante sana, nakutakia kila la heri, eh?
Asante.
Asante.